Nilimwita Mheshimiwa Bonaventura Deseri Kiswaga, wakati huo Mheshimiwa Mwijage na Mheshimiwa Butondo pamoja na Mheshimiwa Kunti wanajiandaa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikushukuru kwa kunipa nafasi hii. Naomba nimpongeze Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri pamoja na Katibu Mkuu kwa namna ya pekee ambavyo wamelichukulia swala la Wizara ya Kilimo kwa mtazamo, sio msimamo. Nchi zote duniani viongozi, ili tupate mabadiliko lazima tuwe na mitazamo kuliko kuwa na misimamo. Kwa hiyo hili Mheshimiwa Waziri umeliweza. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunayo mazao matano ya kimkakati ambayo Waziri Mkuu aliyasimamia ili kuondokana na adha mbalimbali ambazo wananchi wetu wanazipata. Leo ukienda kule mitaani, mfumuko wa bei wanalalamikia mafuta ya kula, mfumuko wa bei wanalalamikia sabuni. Sasa sisi tunayo mazao ambayo yanaweza kumaliza tatizo hili. Zao la kwanza, zao la michikichi, hili linatoa mafuta pamoja na sabuni. Kama tutalisimamia na kuliimarisha, tutaondokana na tatizo hili kubwa ambalo wananchi wetu wanaendelea kuwa nalo. Zao la pamba pamoja na zao la alizeti, hizi zote ni mbegu ambazo zinatoa mafuta ambayo wakulima wetu na wananchi wanaweza kupata mahitaji muhimu zaidi. Zao hili Mheshimiwa Mwenyekiti, zao la pamba na zao la alizeti ni mazao ambayo yanalimwa kila mwaka. Ni mazao ambayo yanahitaji mvua ya kutosha. Niko kule Magu, nimeona mazao ya pamba pamoja na alizeti ambavyo yanakabiliwa na ukame wa kutosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimewahi kutoa hapa mchango kwamba tunayo mabonde, tunayo maziwa, tunayo mito, tuyatumie kwa ajili ya umwagiliaji. Hapa ndipo ambapo wawekezaji ambao wanatafutwa na wizara mbalimbali kuja kuwekeza hapa Tanzania waje wawekeze miundombinu ya umwagiliaji ili wananchi wetu waweze kulima, waweze hata kuchangia kulipa hiyo miundombinu. Tutaondokana na adha na tutazalisha mazao ya kutosha kuhakikisha kwamba tunapata mafuta na sabuni. Na niombe, hivi sayansi imegota kutengeneza mbegu ya zao la pamba ambayo inaweza kuwa ni mti. Ukilimwa leo unapaliliwa miaka 5 ili wananchi wasiwe wanalima kila mwaka, ili tuwe na uhakika wa kuvuna miaka yote, kwa sababu wananchi wetu wanahangaika sana kila mwaka kulima zao hili. Hivi sayansi imegota, ndugu zangu? Tuone utafiti ambao unaweza kusaidia ili tuweze kuwasaidia. Na hapa niweze kumpongeza sana mkurugenzi wa bodi ya pamba na wataalamu wake kwa kusimamia zao hili muhimu. Niombe wananchi wamenituma, mbegu za pamba ziwe zinakwenda mwezi wa 9, maana wanapolima mwezi wa 10 ndipo mwezi wa 10 na wa 11, haya ni mazao ambayo sasa yanaonekana hata wadudu hawapati shida kwenye kupulizia. Kwa hiyo niombe sana mbegu za pamba ziweze kwenda mwezi wa 9.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa.
Taarifa Mheshimiwa Tabasamu.
Naomba kumpa taarifa mchangiaji kwamba swala la kugawa mbegu za pamba liendane na madawa ya pamba wakati huo huo na mbolea.
Mheshimiwa Kiswaga, unapokea taarifa?
Napokea naunga mkono, kwa sababu ardhi yetu sisi kule kanda ya Ziwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, imechoka. Nampongeza waziri hapa, amesema hatafanya kazi nyingine, bora mbolea iende kwa wakulima. Tatizo kubwa tulionalo sisi kule, mvua yetu ni ya wastani na wananchi wetu wanapata tabu kutumia mbolea hii. Wanataka mbolea ya samadi au mbolea ambayo inaweza kuendana na hali ya hewa kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo hapa ndipo utafiti sasa unatakiwa utumike kwa hali ya juu sana. Na hili Mheshimiwa Mwenyekiti, na kwenda na kwenye mbegu. Nimesikia hapo Mheshimiwa Waziri amesema kwamba mbegu za asili, mbegu za mahindi, mbegu za alizeti, mbegu za pamba za asili zitaanza kutumika. Nchi ikikosa mbegu za asili ni hatari.
Kwa nakupongeza sana kwa sababu vituo vyetu vya utafiti vimeanza kuizalisha mbegu hii na kuwa nyingi. Na mbegu hii ndiyo ambayo inavumilia magonjwa mbalimbali ambayo yanakuja kutuathiri wa Tanzania na kutuondolea kabisa tija ya mazao. Kwa sababu tatizo tunalohangaika nalo hapa ni tija, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mazao tunazalisha kidogo kwa sababu ya wadudu kuwa wengi. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, tusijifungie. Dunia imekwisha kubadilika. Kule duniani nchi za wenzetu zilizoendelea wana kilimo cha aina mbalimbali ambacho kinasaidia. Kwa mfano, kuna mbegu za mahindi ambazo zinaweza kutoa mafuta ya kula na mafuta mengine. Hebu tutafiti tuone namna ambavyo tunaweza kulifanya taifa likawa na mazao mbadala mchanganyiko ambayo yanaweza kusaidia. Hata maua pia, kuna maua yanatoa mafuta alafu hayo hayo majani yanakwenda kulisha mifugo yetu. Naomba sana Mheshimiwa Waziri, umeleta mfumo mpya, watu wako leo wanavaa sare za kilimo. Tuone sasa kwamba wanamfikia mkulima, na kwa sababu umeamua jambo hili na sisi tunakuunga mkono. Wewe bado ni kijana, wewe bado una nia njema, wewe bado una mtazamo, tuna uhakika kilimo chetu kinakwenda kubadilika. Tuombe wataalamu wako wakusaidie. Kama hawatakusaidia, lete mbele ya bunge tuweze kusaidia hawa ambao hawawezi kufanya kazi. Naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Bonaventura Deswin Kiswaga.